Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu uchawi umeanza lini, au kuhusu ni lini uchawi ulianza. Dada zangu katika imani, uchawi ulikuwepo tokea zama za Nabii Saleh alayhi salam, aliyekuja kabla ya Nabii Suleiman alayhi salam kwa miaka alfu nyingi sana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shu'ara aya ya 153, qalu innama anta minal musahharin, wakasema hakika wewe ni miongoni mwa waliorogwa. Katika tafsiri yake Ibn Kathir amenukuu kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa amesema Asif alikuwa mwandishi wa Nabii Suleiman na alikuwa akilijua jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, yani al-ismu al-a'zam, na alikuwa akiandika kila kitu katika daftari kwa amri ya Nabii Suleiman alayhi salam, na kulificha daftari hilo chini ya kiti cha Nabii Suleiman alayhi salam. Alipofariki Nabii Suleiman, majini wakayatoa maandishi hayo wakachanganya, yani na kuandika baina ya kila mistari yani miwili uchawi na kufri yao. Kisha wakawaambia watu wao kwa hayo ndio kuwa yani hayo ndiyo maandishi ya Nabii Suleiman alayhi salam na ndiyo aliyokuwa akiyatenda. Na Mayahudi wakayasadiki maneno hayo, wakawa wanamtangaza Nabii Suleiman alayhi salam kuwa ni mchawi, mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuteremshiwa aya ya 102 katika Suratul Baqara inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama huwa bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Na wakafuata yale walioyasoma mashayatin juu ya ufalme wa Suleiman. Na Suleiman hakukufuru, lakini mashayatini ndio waliokufuru. Wanafundisha watu sihiri, yani uchawi, na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili katika mji wa Babil, Harut na Marut. Nao wawili hawakumfundisha yeyote mpaka waseme hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Kisha wakajifunza kutoka kwa hao wawili, malaika wawili Harut na Marut, yenye kufanya nini? Yenye kupelekea kufarakanisha baina ya mtu na mkewe, na wao hawawezi kamwe kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanajifunza yani yanayowadhuru na wala hayawanufaishi. Na kwa yakini walikuwa yani walijua kwamba Atakayechuma haya hatopata katika akhira fungu lolote, na ni ubaya ulioje walicho yani jizuia nafsi zao, na wangelikuwa wanajua. Yani hao wangelikuwa wanajua. Dada zangu katika imani, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha pia kwa uchawi ulikuwepo kabla ya Nabii Suleiman alayhi salam kwa miaka mingi, tokea zama za ustaarabu wa Babylon walipo yani teremshiwa malaika wawili Harut na Marut ili kuwaonyesha watu na kuwafahamisha maana ya uchawi wapate kuujua mara watakapouona na wasiufuate. Na hii ni kwa sababu uchawi ni nini? Ni kufru. Dada zangu katika imani, watu waliacha kufuata nasaha za malaika hao na wakajifunza yale ambayo yatawadhuru na wala hayatawafaa, ingawaje walikuwa wakijua kuwa atakayefuata haya hatakuwa na sehemu yoyote yani katika akhera. Wachawi mpaka hivi sasa, dada zangu katika imani, wanajaribu uchawi wao na nabii yani mpaka wale yani wachawi wanajaribu yani kufananisha yani uchawi wao na Nabii Suleiman alayhi salam pamoja na malaika hawa wawili. Tatizo kubwa dada zangu katika imani yani hupatikana pale wachawi wanapofanya uganga wao, pale wanaposema maneno yao ya kichawi, wao huchanganya maneno hayo na baadhi ya aya za Qur'an, na wanaofanyiwa uganga hudhania kwamba Qur'an ndio inasomwa hivyo. Dada zangu katika imani, ni nini hukumu ya uchawi katika dini ya Kiislamu? Anasema Imam Malik yani rahimahullah katika kitabu chake Al-Muwatta, mchawi anayefanya uchawi mwenyewe hukumu yake ni kuuawa, ama yule anayeendea mchawi huyo hauawi. Na anasema kadhalika Ibn Qudama, anasema hukumu ya mchawi ni kuuawa. Hukumu kama hizi dada zangu katika imani pia zimepokelewa kutoka kwa swahaba mbalimbali kama vile Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Ibn Umar radhiallahu anhu na wengine wote masahaba wengine. Na imepokelewa kutoka kwa sahaba mbalimbali kwamba Omar bin Khattab radhiallahu anhu aliwaandikia sahaba kuamrisha wawaue kila mchawi mwanamke au mwanaume. Anasema mmoja katika sahaba kwamba baada ya yani kupata maandishi hayo waliwakamata na kuwaua wachawi watatu. Ama Imam Shafi rahimahullah, yeye anaona kuwa yani mchawi asiuliwe isipokuwa akikiri mwenyewe kwamba ameua kwa nini? Kwa uchawi wake. Dada zangu katika imani, zifuatazo kadhalika ni baadhi tu ya njia za kujikinga na hao wachawi. Kwanza kabisa ni kusafisha nia, yani kuwa na ikhlas. Na yani kusafisha nia hapa maana yake ni kujihusisha yani na ibada zote kwa moyo wote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sio kujionyesha mbele za watu kuwa ni mcha Mungu na unapokuwa peke yako una muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Iblis alipohukumiwa kupotea kwa sababu ya kuasi kwake, aliahidi kuwapoteza viumbe wote isipokuwa wale waliosafika moyo, yani nyoyo zao kikweli, wenye ikhlas. Iblis akasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja ndani ya Quran sura Al-Hijr aya ya 49, illa ibadaka minhum mukhlasin, isipokuwa waja wako miongoni mwao waliosifika kwa sifa ya ikhlas. Dada zangu katika imani, njia ya pili za kujikinga na wachawi ni kuswali, yani swala ya jamaa. Kuswali swala za jamaa msikitini, yani maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba Ametoa mfano ya mbwa mwitu ambaye amemtaja sheitani kama mbwa mwitu, na akatoa ile mfano kuwa huwala kondoo wanaotembea mbali na wenzao. Dada zangu katika imani, njia ya tatu ya kujikinga na wachawi ni swala za sunna. Swala za sunna uziswali nyumbani, usiache nyumba yako ikawa kama kaburi. Na anapo swali nyumbani, sheitan hulia sana na kutoka nje ya nyumba yako, huku akisema sina pakulala humu wala sina pakula humu. Na njia ya nne ya kujikinga na wachawi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mara sheitan anapotea. Unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yani kila mara dua, sheitan anapo yani taka yani kukuchezea, na kila unapoingia mahali pachafu, kwa mfano yani unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kila unapoingia chooni uisome dua ifuatayo: Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, yani Allah, mimi najikinga kwako kutokana na majini wanaume na majini wanawake. Na unapotoka nje ya nyumba yako usome bismillahi tawakkaltu ala Allahi wa ala, yani wala haula wala quwwata illa billah. Na kabla ya kulala usome Suratul Fatiha na Suratul Baqara mwanzo mpaka Humul Muflihun na Ayatul Kursi na lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh hadi mwisho, na usome Suratul Ikhlas mara tatu na Suratul Falaq mara tatu na Suratul Nas mara tatu, ukipulizia mikononi, kisha ni kujipanguza, ujipanguze katika mwili yote sehemu ya mbele. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na majini pamoja na uchawi katika siku mzima. Dada zangu katika imani, kadhalika jambo la tano ni kusoma Qur'an. Qur'an ni kinga kubwa sana, na Muislamu anatakiwa daima awe anaisoma nyumbani kwake. Hapana kitukufu anachokiogopa sheitani kuliko Qur'an, dua pamoja na ibada zinazokusogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu anapokuwa mbali na Mola wake anakuwa karibu sana na sheitani. Ama dada zangu katika imani, kama vile sheitani anavyoweza yani ku-attack mwanadamu wanadamu yani walioghafilika na wasiomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sheitani naye pia hukumbwa na dua za, yani huatakiwa na dua za wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Imeelezwa na ulama kuwa sheitani anapojaribu kumsogelea mcha Mungu mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati kwa ajili ya kumkumbuka, basi dua zake yani humkumba, yani humwatak sheitani huyo na kumwangusha chini. Kisha masheitani wenzake hukusanyika na kuulizana, amepatwa na nini huyu? Wenzao huwajibu amekumbwa au ameatakiwa na binadamu. Na jambo la sita kadhalika, au njia ya sita ya kujitenga, ya kujikinga na mchawi ni dhikrullah, kumdhukuru Allah sana kwa wingi. Dada zangu katika imani, hakuna kinga kubwa inayomkinga mtu kutokana na kila balaa baada ya Qur'an kama kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika kwa msaada ya Allah subhanahu wa ta'ala utaweza kujikinga na kila balaa. Na jambo la sita au njia ya sita kujikinga na mchawi ni usiingize ndani ya nyumba yako yafuatayo. Usitundike picha yoyote yenye roho, usisikilize music, usiweke baraza ya kusema watu au kutukana watu nyumbani. Na ine, yani usitizame yani filamu chafu. Hayo yote na mengineo mengi, hayo yote yanakaribisha mashaitani katika nyumba yako na yanafukuza malaika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran katika Surat Al-A'raf aya ya 200 hadi 202, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Innal ladhina ittaqaw idha massahum Taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Dada zangu katika imani, na pindi utakapo kuchochea, yani uchochezi kutokana na sheitani, basi omba kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yeye ni mwenye kusikia yote, mjuzi wa yote. Hakika wale waliokuwa na takwa inapowagusa yani shari za sheitani hukumbuka, basi mara wao huwa wenye kuona kwa utambuzi. Dada zangu katika imani, hivi ndivyo ilivyo wale wanaoasi daima hawapendi kuona wenzao wanaongoka na wanajaribu kila njia kuwavutia katika maasi, lakini yani mwenye kuomba msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa. Shukran jazila wa barakallahu fikum.